Mungu tunayemtumikia anaweza kutuokoa na hiyo mikono wako mfalme, na hiyo ghadhabu ulionayo, atatuokoa kwenye tanuru ya moto. Sikiliza, mtu yoyote mwenye imani anafanya mambo yawezekane mahali ambako anaona kabisa hapa haiwezekani. Wanamwambia Mungu atatuokoa kwenye moto ambao umeweka. Mungu atatuokoa. Tunapoanza sasa huu mwaka, tunauanza huu mwaka kwa neema ya Mungu ametusaidia. Ngoja nikwambie, unahitaji ubebe imani, hakika imani yenye nguvu, imani thabiti ya kwamba katika mwaka huu ninapouendea lazima nione ushindi wa Bwana, lazima nione nguvu ya Mungu. Haijalishi kuna magumu mangapi yanasimama mbele yangu, haijalishi kuna sanamu aina gani zimewekwa, ni lazima nione kile ambacho nimekikusudia kukifanya, kile nilichokikusudia kitokee, lazima kitokee. Mwamini Mungu kwa asilimia zote. Haijalishi kuna vitu umepoteza, haijalishi unapita kwenye wakati gani mgumu. Unapomwamini Mungu, unaruhusu Mungu aanze kutafuta mazingira ya kukutoa katika vile vifungo ambavyo adui amekusudia kukufunga. Oh, haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa na imani ni mwanzo mkubwa wa kutafuta mazingira ya kuanza kuvuka. Imani inakusababisha uvuke ng'ambo. Maandiko yanasema mstari wa 16 huwa naupenda sana. Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia, wanasema na mfalme, hawasemi na mtu wa kawaida, wanasema na mfalme, mfalme. Lakini pia ndiye aliyewapa vyeo. Halafu tu sio kwamba amewapa vyeo, hawa ni wageni, wakimbizi tuseme, ni wageni, watumwa, lakini bado wana ujasiri. Wanamwambia mfalme, hatuko tayari. Mfalme, hatuko tayari. Mfalme, hatuko tayari. Mtu mwenye ujasiri kiasi hicho. Imani inatengeneza watu majasiri. Imani inatengeneza watu majasiri ambao wanajua ya kwamba wana Mungu aliye hai, wanajua ya kwamba wana Mungu mwenye nguvu, wanajua ya kwamba wana Mungu anayetenda makubwa. Oh, haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya! Maandiko yanasema wale wamjuao Bwana Mungu wao, oh, watakuwa na nguvu, watakuwa na uweza, watatenda mambo makuu. Ukimfahamu Mungu unayemtumikia, uwe na uhakika imani inayotengenezwa ndani yako inasababisha matokeo yasiyo ya kawaida. Muogope sana mtu mwenye imani. Maandiko yanasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Hawa watu wanamwambia mfalme, Nebukadneza, hamna haja ya kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia, Mungu tunayemtumikia, Mungu wako unayemtumikia, ni Mungu wa aina gani? Ni Mungu aliye na uwezo kiasi gani? Wanamwambia mfalme, Mungu tunayemtumikia. Hawajui kama moto utawaunguza au hautawaunguza. Wanachojua ya kwamba Mungu anayemtumikia atawaokoa na lile tanuru la moto. Wana uhakika ya kwamba sisi Mungu tunayemtumikia. Ngoja nikwambie, ukiwa na uhakika na Mungu unayemtumikia, utapita mahala pagumu ambapo uliona hapawezekani, uliona hapawezi kutokea, uliona hauwezi ukatenda, utapita. Mungu unayemtumikia ukimjua ni Mungu wa ajabu. Daudi anasema, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa. Nijapopita katika bonde, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti. Kuna mabonde. Ngoja nikwambie, yoyote ambaye anamtumikia Mungu lazima apite kwenye bonde. Lazima utapita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Sikiliza, kuna wakati Mungu hatakuokoa kwenye bonde. Mungu ataruhusu upite kwenye bonde ili apate kujitukuza ya kwamba ni Mungu wa namna gani. Ni Mungu anayetenda mambo ya ajabu. Ni Mungu anayetenda vitu visivyokuwa vya kawaida. Mungu anaruhusu. Daudi anasema sitaogopa mabaya. Kwenye bonde la uvuli wa mauti kuna mabaya, lakini Daudi anasema sitaogopa kwa sababu Bwana yuko pamoja na wewe. Hawa watu walijua hii siri, wala hata hawakuogopa. Wakamwambia mfalme, hatuko tayari kuisujudia miungu yako wala kuitumikia. Tunajua ya kwamba Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa. Lazima ujue Mungu unayemtumikia ni wa aina gani.
Wanasema Mungu tunayemtumikia aweza kutuokoa. Oh, na moto na tanuru iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. You are the only king. Hata hicho kwenye kiti Mungu ndiye aliyekuweka. Kwa hiyo anaweza kutuokoa na mkono wako, e mfalme. Wala hata usiwe na mashaka. Tunajua Mungu tunayemtumikia. Yaani wanamtia hasira mfalme. Wanamtia hasira mfalme. Sikiliza mfalme anaposema, anavyoongea. Oh, haleluya, haleluya. Bali kama sivyo, ujue e mfalme ya kwa sisi hatutakubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu uliyoisimamisha. Ndipo Nebukadneza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika. Nebukadneza ikabadilika juu ya Shadrach, Meshach na Abednego. Sikiliza vijana, nyie nawapenda sana, lakini kwa ghadhabu mlionifanyia, ngoja niwaonyeshe. Akasema basi, akatoa amri watie moto ile tanuru mara saba kuliko desturi yake ya kutiwa moto. Ngoja nikwambie, wakati mwingine tunapita kwenye moto. Mfalme akasema utieni ule moto, utieni ule moto makali mara saba, tofauti na ilivyo kawaida. Mfalme amekasirika. Ngoja nikwambie, katika moto Bwana yupo, katika moto Bwana yupo. Wakati ambao adui amekasirika, anataka kuukomesha, anautia moto, anatia ile tanuru moto mara saba, linachochewa lile tanuru, linachochewa moto, wanasema likachochewa. Biblia inasema kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake, sio tu askari, mashujaa, watu ambao tungewaita makomando, wamewekwa hapo, wenyewe ni tayari, ukiwaamuru chochote chapo wanakamata. Maana wanasema mashujaa wakaamriwa. Akasema halo, hao mashujaa, hebu wakamateni Shadrach, Meshach na Abednego, wakamateni. Wakawafunga na kamba Shadrach, Meshach na Abednego na kuwatupa katika lile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Wakatupwa katika ile tanuru iliyokuwa inawaka moto. Maandiko yanasema basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Maandiko yanasema basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa kali, amri ya mfalme ilikuwa kali, na ile tanuru ilikuwa ina moto sana. Mwako wa ule moto ukawaua wale waliowashika Shadrach, Meshach na Abednego. Maana yake nini? Maana yake wale mashujaa, ile nguvu ya ule moto wakafa, wako nje huko, wakafa wale mashujaa. Alafu hawa jamaa walioanguka mle wangekuwa na haria. Ule moto manake mnapotupwa mle tayari ulishakuwa kuni. Moto ulikuwa mkali. Yaani wale waliowatupia mle walikufa. Waliowatupia mle wamekufa. Lakini hawa watu angalia, wameanguka kwenye moto. Maandiko yanasema, oh haleluya. Maandiko yanasema mstari wa 23, na watu hawa watatu Shadrach na Meshach na Abednego wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa inawaka moto. Wakaanguka. Angalia Nebukadneza, huu mstari wa 24 ndio tumeusoma. Ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawakili wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli e mfalme. Akajibu akasema, tazama mimi naona watu wanne. Oh haleluya, watu wanne nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura yake yule wanne ni mfano wa mwana wa miungu. Glory be to Jesus. Mfalme anatazama kwenye tanuru ya moto, anaona watu wanne, halafu wanatembea.
Very strange, our God is so powerful. Sikiliza, Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu, so powerful God. Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu, Mungu anayeweza, Mungu anayetenda makuu, Mungu mwenye maajabu. Wakati ambao wanaona wamekumaliza, wamekuangusha, wameharibu kila kitu, wakati ambao wanajua wamekuua, kumbe kuna mtu wa nne unatembea naye. Mtu wa nne unatembea naye kwenye huduma yako, mtu wa nne unatembea naye kwenye biashara yako, mtu wa nne unatembea naye kwenye wokovu wako, mtu wa nne unatembea naye kwenye ndoa yako, mtu wa nne unatembea naye mahali popote unapoenda, unatembea na mtu wa nne. Haleluya, haleluya! Ngoja nikwambie, mtu wa nne anatisha. Mfalme akamwona mtu wa nne, yupo mtu wa nne ambaye ameingia kwenye moto, yeye ni moto ulao, akauneutralize ule moto ukawa ni moto, yani sio moto tena, yani ni sijui ilikuwa ni nini, yani ilikuwa si ni mvuke au nini. Wanatembea tu wale wanasale, wanatembea mle kwenye moto, wanatembea wanaweza, jamani, nyie mnasikiaje moto? Yani wako vizuri, nguo zao hata hazijaungua, wako maandiko anasema mfalme anaona, anatazama, mbona hawana madhara hawa watu, mbona hakuna dhara lolote nalo, na naye muona wanne ni kama mwana wa miungu. Manake Mungu aliye hai, Jehova Shama Elohim aliingia kwenye moto, halafu akaufanya ule moto usiwe na makali, na maandiko yanasema ule moto hakuwa na nguvu ya kuwazuru tena, maana alikuwa ameingia pale. Ngoja nikwambie, unapoingia kwenye majaribu, Mungu anakuwa pamoja na wewe kwenye majaribu. Unapoingia kwenye changamoto, kwenye shida, usizani Mungu anakuacha. Mungu anaingia na wewe kwenye shida, anatamani uvuke ukiwa salama. Mungu unapoingia kwenye jaribu, anaingia pamoja nawe, anatamani uvuke, anatamani uone nguvu. Ngoja nikwambie, mahali kokote ikiwa unapita, haupiti peke yako, uko na Bwana Mungu wa miungu ambaye anatembea pamoja na wewe kuhakikisha anakutia faraja, anakutia nguvu, anakuokoa na mkono wa mfalme Nebukadneza.